Mwenyekiti wa bodi ya DAWASA, mkurugenzi mkuu wa mtendaji mkuu wa DAWASA pamoja na management, wanachama mlio hapo wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, na wote ambao tumejumuika katika msafara wa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwanza kwa kuwa na sisi hapa leo. Umefanya jambo zuri kwa sababu kama ambavyo ameeleza mtendaji mkuu na wewe mwenyewe, tunashuhudia utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais. Na sisi kwetu kipaumbele chetu anapotoa maagizo mkuu wa nchi na maagizo ambayo yanahusu kero za wananchi, wananchi wanyonge ambao yeye kwake ndio kipaumbele, basi na sisi kwetu kwa kweli lazima tuhakikishe tunasimamia vizuri. Niwapongeze DAWASA kwa kukamilisha agizo hili kabla ya muda ambao Mheshimiwa Rais alitoa. Lakini kushukuru wewe kwa kuweka mwongozo vile vile kwamba tuhakikishe sasa kusambaza maji yaweze kufikia wananchi kwa wakati. Mimi niseme tu naungana na wewe kabisa kwa utendaji mzuri wa mamlaka ya DAWASA ya maji, maji safi, maji taka Dar es Salaam. Bado tuna changamoto baadhi ya maeneo, lakini kwa kweli DAWASA wanajitahidi hasa wanapotumia mapato yao ya ndani. Sasa mimi niombe wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, wakazi wa kwa kaka yangu Mheshimiwa Ndikilo, ambapo pote pale DAWASA inafanya shughuli, naambiwa mpaka Morogoro sasa, kwa ndugu yangu Loata, kaka yangu Loata vile vile Ole Sanare, tuhakikishe wananchi tunalipa bili za maji. Nafahamu DAWASA mmefanya kazi kubwa ya kuhakikisha bili zinakuwa sawa sawa, sahihi. Endeleeni kuhakikisha bili ni sahihi. Wananchi tulipe bili zetu za maji, tuwezeshe DAWASA kufanya mambo makubwa zaidi, kutatua kero zetu, kwa sababu wanafanya mambo yao kutokana na fedha zao za ndani. Tulipe bili za maji. Lakini la pili, sisi wenyewe tunakaa katika jamii na serikali ina muundo wa uongozi, muundo wa utawala mpaka ngazi ya chini. Kila kipande cha ardhi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na mimi na mikoa mingine kina mtu anayekisimamia kama kiongozi wa serikali. Kuna mtu anayekisimamia katika uongozi wa chama tawala. Tunapoona watu wanaiba maji, tunapoona watu wanafanya uharibifu wa miundombinu, mimi naamini tutende haki, tuwe waungwana. DAWASA wanafanya kazi kubwa sana, tutoe taarifa na tuchukue hatua. Baada ya DAWASA kukamilisha ujenzi wa tanki hili na kuweka miundombinu ya kupeleka maji katika maeneo yetu, wamemaliza kazi yao. Huu sasa ni mradi wetu, sio mradi tena wa DAWASA. Tumetumia fedha nyingi za walipa kodi. Fedha wanazotumia leo DAWASA kuweka mitandao kuja kwenye maeneo ya nyumba zetu ni fedha ambazo zingeweza kutumika kujenga madarasa, ni fedha ambazo zingeweza kutumika vile vile kuongeza vituo vya afya, madawa. Lakini Mheshimiwa Rais kwa upendo wake ameamua pesa hizo zitumike kuwaletea maji nyumbani. Tuheshimu hilo. Kwa miundombinu hii tuisimamie. Si wajibu wa jeshi la polisi kukimbizana na sisi, kwanza tutunze miundombinu ambayo kimsingi maji ndio uhai wetu. Tuache jeshi la polisi wafanye kazi nyingine. Sisi wenyewe tutunze miundombinu hiyo, tusimamie ibaki kuwa salama. Lakini kubwa lingine, tunafahamu maji ni changamoto na tunasema miaka michache ijayo maji itakuwa ndio changamoto kubwa katika ulimwengu wa sasa. Maji haya tuyatumie vizuri.
Na shida ya maji. Sio kwa sababu maji yapo na tunaweza kulipa basi tuyatumie ovyo. Tutumie maji vizuri. Wenzetu hata maji taka, kutokana na changamoto ya maji, wanayasafisha, wanayafanyia matibabu ili yatumike tena. Kwa hiyo niwaombe wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tutumie maji vizuri, tulipe bili zetu, tulinde miundombinu ya DAWASA na miundombinu yote ya taasisi za serikali na taasisi binafsi ambazo zinasaidia kutupa huduma ili tuweze kuboresha maisha yetu. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana sana.